Wewe mimi nimesikia kama ulikuwa unanicheki. Sasa wewe unataka simu gani bwana?
Yoyote ile, iwe Infinix iwe iPhone, mimi nahitaji simu. Sawa?
Simu zipo, yani kwa simu kuwepo zipo, ila sasa hela ipo kwa sababu sio tunasumbua watu alafu hela yenyewe hamna. Hela ipo.
Kaka, unanichukulia poa, si ndivyo?
Lakini sasa hela wanazotaka kwa sababu kama kuna nani, kuna jamaa mmoja hivi anayo S6 iPhone. Sema sasa yule sasa bei yake ndio iko vizuri, anataka 700 yule.
Haipungue hata kidogo.
Yule alikuwa anauza 800 ila mimi sasa si unajua aliwata ni nanga. Mimi sasa ndo ananifanyia kwa 700 na mimi nakufanyia wewe kama ndugu yangu. Sitaki tena kukuletea tamaa. Sitaki hapo hata cha udalali mimi sichukui.
Kwa kuwa na shida nayo sana, hakuna shida, nitachukua.
Ah, unaweza unachukua eh?
Sawa, nitachukua, nitafanya. Yaani na shida nayo, sio kwamba naongea hivi na kudanganya, na shida nayo na kesho natakiwa nisafiri.
Ah, basi ngoja mimi niongee naye one time hapa. Tujue tunaishi naye vipi. Wewe niongee naye.
Ah, sawa.
Oya kitiu. Wapi hiyo baba? Sasa umesikia? Mteja kapatikana eh. Jamaa mia anatoa 450,000. Hapo sina baki 50, 25 25 mimi. Au sio? Haina noma, haina noma. Baridi.
Vipi?
Poa, niambie.
Da, kwema vipi? Nimekuja mtaani kwako kule nimekutafuta sijakuona. Ile issue imepatikana. Ah, pale 350,000.
Nimeongea naye anakuja jamaa.
Ah, sasa imepatikana shilingi ngapi?
Eh, ile 350,000.
Simu gani hiyo?
iPhone X Max.
Ah, okay. Sorry bro, maana nilikuwa nimeongea na ule muda kabla yako na kama hivyo ameshaipata, subiri niende kucheki then tutawasiliana.
Twenzetu basi anaweza kaondoka.
Sawa?
Jamaa analeta tayari nishaongea naye analeta. Jamani.
Nisamee kwa usumbufu lakini. Hamna shida, yaani kama nikiona sijaelewa nitakuja.
Haya.
Hapo.
Wa sasa bro, fresh.